Karibu katika episodi ya 7. Katika episodi ya 6 tulivyokuwa tumekomea ni mara baada ya kumwona mwanamke Jin Kyung akiwa anatoa laana kwa mmoja baada ya mwingine, na sasa ifika zamu ya bidada. Akamwambia bidada atamlaani na kumpandikizia pepo litakayomsababisha bidada awe malaya kubuku, yani atakuwa anapenda chini, si mchezo. Na sasa akampa machaguo mawili: je, akubali hilo pepo au ataje ni wapi bidada Seojin alipoweza kumficha. Lakini bidada Jin Hee alikopo kimya tu. Basi mwanamke huyu akafanya maamuzi na akaingia katika pochi yake akatoa ilizi ile lengo aweze kumpandikiza bidada mapepo. Lakini wakati huo simu ya bidada Jin Hee ilikuwa inaita na hakuwa mwingine alikuwa anapiga simu zaidi ya bidada Sejun. Mganga akaipokea ile simu. Bidada Sejun akasema kwamba nahitaji mumwachilie huyo mwanamke, mimi niko tayari kusimama katika nafasi yake, mimi ndio mniue kwa niaba yake. Mganga akasema kwanza unamsikia mtu wako kwamba yuko hai, basi fanya haraka uje kabla hata hajapoteza maisha. Bidada akasema naomba mumwachilie mapema, alafu mimi nitakuja tukutane katika maeneo ya treni. Mganga akasema haina shida, lakini mganga akawaachia maelekezo hao wafuasi wake kwa kusema kwamba naomba muwamalize hao watu wawili, alafu mimi nakwenda kumkamata huyu mchawi kumwangamiza pia. Kwa hiyo mwamba Jubong pamoja na bidada Jin Hee wao wanatakiwa kuuawa, alafu pia bidada Sejin naye anakwenda kuuawa huko huko anakokwenda kukamatiwa. Basi miamba wana machimbo yao ambayo huwa wanawachukua watu na kwenda kuwaulia huko. Wakawasha gari na moja kwa moja wakawa wanawachukua hao watu wawili. Lakini huku tunaonyeshwa vigola vya polisi vikiwa vinaendelea na safari zao, vikiwa vinaongozwa vyema na huyu kamanda mkuu wa kituo cha polisi akisema kwamba mke wangu naona location aliyopo ni kama anahamishwa kutokea sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Kumbuka kwamba simu ya mke wake ilikuwa na GPS aliyokuwa ameweza kuiseti inaonyesha kila sehemu ambayo mke wake anaelekea. Sasa mwamba Jubong alipokuwa ndani ya gari, baada ya kugundua kwamba huko anakoelekea wanaelekea kuuliwa, basi akaanza kutamka maneno ya ovyo ovyo. Kumbuka kwanza amepandikizwa pepo ndani yake, kwa akawa anaogopa vibaya mno. Lakini kina kaka jambazi wakamfunga mdomo wake na kumwambia atulie kabisa. Lakini pia walikuja kushtuka kwamba ni kama vile walikuwa wanafuatiliwa na mafande. Moja kwa moja akaingia ndani ya gari na kuanza kukagua hapa. Walikuja kugundua kwamba ndani ya gari kulikuwa kuna simu, akachukua ile simu akaitelekeza. Afande mkuu anafika katika eneo husika, anagundua kwamba ametoka hola. Majambazi sasa wana amani kwa sababu watakwenda kuwateketeza hawa watu kilaini kabisa. Sasa mwamba Jubong baada ya kugundua kwamba huko anakoelekea ni kwenda kufa, lazima aanze kujitetea humu ndani ya gari. Bana we akamng'ata mwamba katika eneo la sikio. Basi bana likatokea bonge la varangati ndani ya gari. Sasa ile varangati likawa ndo kama fursa kwa bidada Jin Hee, kwa sababu alikuwa na kipande fulani cha jiwe, akakata ile kamba aliyokuwa amefungwa. Na bidada Jin Hee kwa kutumia skafu ya nguo yake, basi akawa amemkaba dereva. Dereva baada ya kukabwa vizuri, si akajikuta amepoteza mwelekeo na gari kapata ajali moja mbaya sana, na ukimya ukatawala pale ndani ya dakika hizo hizo. Mtu wa kwanza kufungua macho baada ya ile ajali alikuwa ni bidada Jin Hee, lakini baada ya yeye kuweza kutoka akawa anajitahidi kuanza kukimbia kutokea katika eneo hili, lakini kwa sababu alikuwa hana nguvu akajikuta ameanguka. Mtu wa pili kufungua macho kutokea kwenye gari alikuwa ni kaka jambazi. Moja kwa moja akachukua chuma kizito sana akataka kumpiga nacho bidada kichwani, lakini ashukuriwe Mungu, kwani gari ya polisi ilikuwa imefika wakati huo huo. Na mume mtu kuona kwamba mke wake alikuwa anaelekea kupigwa na kitu kizito kichwani, basi haraka sana akafyatua risasi, yule jamaa akaweza kukamatwa na bidada anachukuliwa kutokea katika eneo hilo moja kwa moja anapelekwa maeneo ya hospitali. Sasa huku upande wa pili mwanamama Jinkyu, kumbuka kwamba alipanga kuonana na bidada Sojin. Sasa wakawa wanaelekezana. Bidada Sojin akamwambia kwamba nahitaji ukunje kushoto ndiko ambako naelekea. Kumbe bidada bana alikuwa anaingia ndani ya stesheni fulani hivi ya treni. Dakika mbili mbele bidada Sojin akawa ameingia ndani ya treni fulani hivi na akawa amejificha humo ndani. Basi huyu mganga akaingia mule na kuanza kumsakama bidada. Kumbuka alikuwa na wasaidizi kama wote. Na mganga kwa ajili ya kuweka tahadhari akawa ametoa ilizi mapema kabisa, kwani anajua haka kabidada ni hatari na nusu. Kumbe haka kabidada akaikuwa kamejificha huko chini. Kwa hiyo wakati ule mganga anaendelea kupitapita humu ndani ya treni, kakajikuta kameweza kumshika mkono, na kwa sababu mganga alikuwa amewaiwa, basi mganga akajikuta anaanza kutapatapa pale ndani. Kwa dakika za kuhesabu tu, watu walibaki wanashangaa pale ndani ya treni kuona kwamba kuna mtu alikuwa anapiga kelele na anakauka huku anamtazama. Wasaidizi wa mganga walipoweza kuona tukio hili, hakuna hata mmoja aliweza kupata ujasiri wa kwenda kumsaidia mganga wake. Wote wakawa wanajikuta wanakimbia tu. Na kabidada baada ya kumaliza kazi yake kakasema kwamba sasa nimebakiza mtu mmoja ambaye ni mwenyekiti. Lakini kaka mkubwa mwenyekiti wa msitu alikuwa hajui chochote ambacho kinaendelea, anaendelea kufanya tu mazoezi. Sasa wakati anaendelea kukimbia kimbia hapa ndani ya msitu akakutana na kichwa cha Buda, na inasemekana kwamba pindi unapokaribiana na hicho kichwa cha Buda basi hata uchawi huwa haufanyagi kazi katika maeneo hayo. Na katika dakika hizo hizo sekretari akawa anampigia simu kiongozi wake, anamwambia kwamba mganga siku ya jana kimemlamba, kwani aliingia katika anga za bidada Sejun na amepoteza maisha. Mwamba mwenyekiti kwanza alicheka, sijajua kwa nini alicheka, kwani kuna kitu ambacho anadhani anaweza kafanya. Hasa tukirudi ndani ya kituo cha polisi, ile ishu ya yule mwanamke aliweza kufariki katika treni kidogo hii inatakiwa ipelelezwe. Wakawa wanajaribu kuangalia aina ya kifo ambacho huyu mwanamke aliweza kufa, na walikuja kugundua kwamba aina ya kifo ambacho mkuu wa masuala ya habari aliwezaga kufariki ndicho ambacho kifo alichoweza kufariki huyu mganga. Kwa hiyo wakawa wanamhusisha mtu ambaye alihusika kwenye kifo cha kwanza, basi anahusika kwenye kifo hiki pia. Lakini pia walikuja kugundua kwamba Jin Kyang alikuwa na orodha kubwa sana ya watu ambao walikuwa wamejiandikisha kwenye ile application ambao walitakiwa kuweza kuuliwa kwa kusomewa baadhi ya vitu. Mkuu wa polisi haya yote yanayoendelea Anashangaa tu kila wakati, anaona kwamba ni kama maruerue, lakini ndio hivyo anatakiwa kuyaamini. Dakika hizo hizo akapokea simu kutokea kwa bidada Sejun akiwa anauliza juu ya hali ya bidada, je, anaendeleaje kwa sasa? Mwamba akasema kwamba yuko hospitalini kwa sasa, anaendelea vizuri, lakini wewe jana usiku ulikuwepo wapi? Bidada aliposikia habari za jana usiku ulikuwepo wapi, akakata simu. Kabidada moja kwa moja kakaelekea katika duka fulani vile lenye nguo za tofauti kidogo, na moja kwa moja baada ya kuvaa zile nguo kanaelekea katika maeneo ya milima, kwa sababu kule kanataka kwenda kumalizana na mwenyekiti. Hasa maafande bana wakamkamata sekretari, wakaanza kumfanyia mahojiano kuhusiana na kifo cha ule mganga. Sekretari akasema huyo mwanamke simjui na wala sijawahi kumuona sehemu yoyote ile. Alafu kwa nini kila tukio la mauaji mnatuhusisha husisha sana sisi? Hivi sisi tumewakosea nini watu wa msitu? Yaani mnatufuatafuata wanaume wenzenu utafikiri mashoga bana. Hivi nyinyi mna akili gani? Aisee, maneno alikuwa anamkera sana huyo afande. Alitamani hata kumlamba ngumi huyu jamaa ya mdomo, lakini ikawa imeshindikana tu, akajikaza. Mwamba alipotoka pale katika kituo cha polisi alikasirika sana, akaingia ndani ya gari yake, akaposti picha ya bidada Jin Hee pamoja na mme wake, akasema hawa walaaniwe na wafe kibidi. Na akampigia Mwamba anayehusika na mitambo, akasema hiyo picha ipewe kipaumbele, ikiwezekana iwe ukurasa wa mbele kabisa, ili wanapofika kwenye hatua ya kuroga waanzie na hao. Mkuu wa polisi Mwamba Sanghu wakati huo alikuwa anapokea taarifa njema kwamba mke wake kwa sasa Jin Hee anaendelea vizuri kabisa. Basi haraka sana kawai ndani ya chumba cha wagonjwa kumwangalia mke wake anaendeleaje kwa sasa. Lakini yeye mwanamke hakutaka kabisa kujua kwamba mume wake anaendeleaje, bali aliuliza Sojin anaendeleaje. Wakamwambia kwamba Sojin anaendelea vizuri tu, lakini yule mwanamke mganga ameweza kuuliwa. Bidada alielewa kabisa kwamba bidada Sojin atakuwa ndiye ameweza kumuua yule mganga. Sasa akasema kuwa target yake kwa sasa hivi ni kifo cha Mwamba mwenyekiti wa ule msitu. Bidada akasema naomba nikamsaidie bidada Sojin kwa sababu anaelekea katika maeneo ya msitu peke yake, lakini afande akamwambia kwamba unatakiwa kubakia hapo hospitalini, sitakwenda kukusaidia kumtafuta huyo bidada. Bidada Sojin kama kawaida na kama alivyokuwa ameahidi, ni nyakati za usiku akatimba katika maeneo ya msitu na akawa anamsubiria Mwamba katika kiza kizito. Bidada Sojin kalinyata taratibu mpaka katika chumba ambacho Mwamba alikuwa ameweza kulala. Basi wakati huo kakamshika mkono na kataka kuanza kumloga. Kumbuka kwamba Mwamba alikuwa amelala kando kidogo ya kichwa cha Buda, kwa uchawi haufanyi kazi hapa. Mwamba akafungua macho yake akacheka sana, akamtazama bidada we akasema, nilijua tu kwamba utakuja kuniwinda hapa baada ya kuweza kumuua mganga. Sasa umeingia katika mtego wewe mwenyewe. Kabidada kakajitahidi kumkaba jamaa, lakini kalikuwa kana nguvu kabisa. Jamaa akakatoa nje ya tenti akasema, nilijua utakuja, nilijua kabisa. Sasa umekuja eneo ambalo hata uchawi wako hufanyi kazi. Sasa wewe ni kabinti ka kawaida na kuua kilaini kabisa hapa. Lakini bidada Sojini hakutaka kukubali kilaini namna hiyo, akamuuliza jamaa, ni kwa nini uliweza kumuua mama yangu ambaye hakukosea kitu chochote? Mwamba akasema, mama yako ndo alitaka kuniua mimi, yani yeye alitaka kuutoa uchawi uliopo ndani yangu, sasa mimi ndo nikawa nimemuwahi, unajua. Sasa wakati kabidada kanafurukuta hapa, Mwamba akawa anajitazama katika mkono wake, akagundua kwamba kabidada kana mistari fulani hivi, afu hiyo mistari hata yeye mwenyewe anayo. Ndio jamaa akaja kugundua kwamba kumbe na yeye ana nguvu kama bidada. Basi Mwamba akamwambia mabodyguard wake kwamba naomba mumwachie bidada Sojini aelekee kule chini ya mlima, wala msimfanyie chochote wala msimuue. Akamwambia bidada kwamba nimekusamehe, lakini wakati mwingine ukiingia kwenye njia yangu nitakuangamiza. Bidada akakaa kanaondoka kinyonge sana, kanashangaa huyu mwenyekiti ni kwa nini ameweza kuniachia wakati mimi nikitoka nje ya hilo eneo la msanamu basi nakuwa na nguvu zaidi. Lakini kanatembea tu kidogo kakawa kameanguka. Kumbe mtaalamu Otoma alikopo bize kidogo kushughulikia swala la ile application, na alikuwa anadili na mtu mmoja baada ya mwingine. Sasa ilikuwa imefika zamu ya bidada Sojin na ndio huyo alikuwa na logo. Lakini Otoma katika chumba chake cha kulogea watu akapata taarifa kwamba mwenyekiti amesema bidada Sojin asiweze kulogwa, aachiwe huru. Basi bana kabidada ndo kakaa kamepata nguvu, kakaanza kutembea katika milima hiyo, kakikumbuka namna kalivyokuwa kanapendana na mamake, alafu eti leo mamake aliweza kuliwa kizembe namna ile, kana kisasi ndani yake. Sasa kwa kuwa mkuu wa polisi naye alikuwa anakuja huku katika maeneo ya milima akiwa ameambatana na mke wake, basi waliweza kumkuta bidada Sojini, wakaweza kumkumbatia, na namna bidada Sojini alivyoweza kumkumbatia huyu mwanamke, alikuwa amemkumbatia kana kwamba amemkumbatia mamake mzazi. Kesho yake mapema na alfajiri, bidada akiwa katika gari na bidada Sejun, basi alikuwa amepokea simu kutokea hospitali ikisema kwamba Mwamba Jubong walikuwa wamepata naye ajali katika ile gari ameweza kupona na sasa anaendelea vizuri kabisa. Lakini hapa kabidada wakati kanaendelea kakidaa kagua ile simu kuangalia watu walikuwa wamewekwa katika application, si ndio kaja kugundua kwamba hata bidada Jin Hee pamoja na mume wake wako katika application na wenyewe watakwenda kufanyiwa maombi ya kufa. Haraka sana bidada Jin Hee akamfuata mume wake akampasha habari juu ya kile ambacho kinaendelea, akasema kwamba tumeingizwa katika application ambayo pindi maombi yatakapokamilika basi wote wawili tutakwenda kufa. Lakini mume mtu haamini kabisa masuala haya, akasema bana, hebu acheni utoto bana. Lakini akamwambia kwamba hebu tuende kwanza kule hospitalini tukamuulize Mwamba Jumong aweze kukuthibitishia juu ya kile kinachoendelea. Na ni kweli kabisa, walipofika katika eneo la hospitalini, Mwamba ni kama alikuwa amerogwa. Tukumbuke kwamba jamaa alipandikizwa mapepo Fulani. Lakini wakati wanamuoji jamaa akaanza kufunguka na kusema kwamba mpango wa mwenyekiti ni kuhakikisha anakwenda kuitawala dunia, na watu wote anaohisi wanakwenda kinyume nao, basi huwa anahakikisha anaondoa duniani. Hata kama wale watu ambao mtakuwa mwapendi, mnaweza mkawaandika katika application wakaondolewa. Yeye anataka kubakia na watu ambao watakuwa wanapendana, lakini anatamani wote awapandikizie mapepo pindi atakapokuwa anawaongoza, basi kila kitu waoge wanasema ndio ndio. Lakini wewe bidada Jin Hee pamoja na mme wako lazima mufe. Bidada kusikia maneno hayo alikasirika sana, akawa anamfuata jamaa akataka kumkunja, lakini mume wake akamzuia na kumwambia acha, unavunja sheria. Sasa unadhani nini ambacho kitakwenda kujiri? Tukutane katika episode ya mwisho ambayo itakwenda kutupa majibu ya nini ambacho kinaendelea. Kumbuka kwamba mimi naitwa DJ Po na hii ni PVP Media Max.